Sikiliza Mheshimiwa Rais wa jumuiya hii kwa Afrika Mashariki anasema kuna madhumuni matatu makubwa. Kwanza ilikuwa ni alisema kunini, niliandika hapa. Alisema kwanza ni kusupport integration ya East Africa, lakini pili capacity building ya wanasheria wa Afrika Mashariki, na tatu ku advance the cause of law and good governance, ambayo hii ya tatu mmeifanyia kazi vizuri sana. Mmetupiga kweli kweli serikali tuelekee huko, nasi tumejielekeza huko. Sasa kwenye swala la integration mlishindwa wapi sijui, naomba mrudi sasa mka. Lakini pili capacity building. Sasa mliopo hapa, madhumuni ya taasisi hii ni haya matatu. Kwa hiyo rudini mujielekeze, muone sasa kila nchi inafanya nini kusupport the cause hii ambayo imekusudiwa. Lakini katika kufanya hivyo lazima muelewe kwamba tunafanya hivyo tukiwa na lengo la pamoja, unit of purpose, ambayo italeta amani na utulivu ndani ya jumuiya yetu na hatimaye tuweke mazingira ya mafanikio ya kiuchumi. Na hapa nataka kuyatafakari maneno rahisi ya wimbo wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nitaquote masikitiko yangu wakati tunaimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nilikuwa naangalia midomo yenu. Pamoja na kwamba Watanzania mpo kidogo sana humu ndani, lakini nilitegemea nisikie sauti mnaimba wimbo wa taifa. It's a shame. Lawyer wa nchi unaona aibu kuimba wimbo wako wa taifa. It's a shame. Lakini wimbo wa Afrika Mashariki haukuimbwa. Ni midomo michache sana ilikuwa inaimba hapa. Kama hujui Kiswahili, Kiingereza siipo, tune si ile ile, you're supposed to sing. Lakini mmekaa tu wanasheria As if kinachoimbwa hakiwatachi wala hakihusu nchi zenu. It's a shame. Lakini ngoja ni quote maneno yanasema hivi, na nianze na chorus au kiitikio kinasema: jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguvu yetu, idumu jumuiya yetu. Lakini kipande kinacho cha pili kinasema uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Na ndio maana nikasema tunapokwenda kufanya umoja wetu, tunapokwenda kufanya integration, lazima tujue historia zetu, tujue mambo kadhaa ya nchi zetu, then tuje kwenye mambo haya ya uzalendo kwa Afrika Mashariki na umoja wetu. Lakini wito wangu kwenu kuukariri na kuuimba wimbo wetu wa Afrika Mashariki. Unajua sisi Waislamu kwa mfano, najitolea mfano, tunaamini kabisa Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Lakini tunatakiwa kila ukisali useme hilo jambo, Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Si nimeshaamini, najua hivyo. Why natakiwa niseme kila nikisali, tena mara tano kwa siku? Na hiyo mara tano kwa siku unayasema maneno pengine mara tatu, mara nne kila ukisali. Hiyo inakupa nini? Inakupa kuamini zaidi, na kwamba unapata ile belongingness kwamba yes, mimi am from this group. Sasa na nyinyi mnapoimba hizo nyimbo za kwenu, mna belong to them, mnaziamini, mnazifanyia kazi. Lakini mkijifanya ndio maloya, nyimbo za taifa sio shughuli yenu. Alizitunga nani? Na zilipopitishwa zilipitishwa kisheria, alizipitisha nani? Ziko kwenye mikataba yetu ya kinchi, nani kaziweka? Ziko registered Umoja wa Mataifa, waliozipeleka ni wanasheria. Lakini mkisha kumaliza kazi yenu, then kuimba, wanasiasa wataimba, sio kazi yetu. Lakini zaidi ya yote tuyaishi maneno ya wimbo huo, na hakikisheni kwa kuwa mko Tanzania mnapata muda kutembelea vivutio vyetu. Najua si rahisi.
Umeshakuja urudi tena South Sudan ukatafute tiketi nyingine uje Tanzania, sio rahisi. Hata wakati wa likizo, ile senti ya likizo utakayopewa unaipangia mambo mengine, lakini sio kuja kutembea Tanzania. Kwa hiyo while you are here, use the opportunity. Zungukeni, wenyeji yuko, mkuu wa mkoa yupo, anaweza akafacilitate. Mkazunguka tu mkaona. Tunaposema Tanzania kuna ajabu la saba la dunia, limekaaje? Ni crater tu ambayo ilikuwa mlima zamani, limeripuka, limefanya lishimo, kuna wanyama huko, kuna mambo yote huko. Na utashangaa within the radius kuna species zaidi ya 25,000 za wanyama, they are down there. Msitu mkubwa, ni marvelous, you go and see by yourselves. Lakini mnaweza kwenda Serengeti as well. Ni eneo kubwa ambalo huoni mwisho, na unakuta wanyama wa aina zote wako huko. Hatuna tu panda kwa sababu hakuna baridi, lakini wale